Ni Mwargentina, aliyetoka alikuwa ni Mtunisia. Mnaamini kwa kiasi gani pengine anaweza kuendana na falsafa zile ambazo za klabu hasa na ambazo Nabi alifanikiwa?
Yes, issue sio anakotoka, sio origin yake. Issue ni falsafa yake ambayo anaifundisha na kuitengeneza. That's why Tiki-taka football imetokea kwa Johan Cruyff Uholanzi, imekuja kuendelezwa Hispania. Kwa hiyo issue sio ana origin anakotoka. Sisi kwenye vikao viongozi walikuwa wanavifanya, tulikuwa tunaangalia kwanza aina ya players ambao tuko nao. Unajua ukileta mwalimu mpya, kitu ambacho unakitegemea cha kwanza, huyu mwalimu sana anakuja na falsafa yake. Kwa hiyo anaweza akwambia bwana, kwenye hii timu yenu wachezaji ambao wana fit kwenye falsafa yangu ni wawili tu. Hawa wengine 28 mnawapeleka wapi?
Ndio hiyo.
Kwa hiyo lazima mconsider players mlokuwa nao na aina mwalimu anayekuja. Ana fit kwenye falsafa hii, falsafa yake inaendana, tukajiridhisha falsafa yake inaendana. Ndio maana niliwaambia Watanzania siku moja kwamba kuna tofauti ya kumpata kocha na kumtangaza kocha. Unaweza ukampata kocha leo, ukaamua kumtangaza mwezi unaofuatia. Kumtangaza ni issue tu ya kibiashara, tafuta, lakini kumpata ni issue ambayo inafanyika ndani. Kwa hiyo sisi tulishampata coach Miguel muda mrefu. Na tukawa tunamshirikisha kwenye, na yeye ndo aliomba ripoti ya kocha aliondoka.
Hadi kipindi ambacho umesema CV 1000 zimetumwa.
Yes.
Tayari kocha alikuwa
Tulikuwa tushaanza kuspot kwa sababu si taarifa ya profesa kuondoka tulishakaa naye chini na akatueleza kwamba sita Endelea mkataba, nafikiri tumeshafanikiwa pa kuchukua sisi pamoja, nikaangalia changamoto mpya.
Endelea.
Kwa hiyo immediately before sisi hata kutangaza taarifa Nabi anaondoka, we knew kwamba tunataka kutafuta replacement kwenye kikosi chetu. Kwa hiyo tulikuwa tumepata kocha na tukamshirikisha kwenye ripoti ya kikosi ambacho mwalimu anaondoka, na yeye pia ameshiriki 100% kwenye usajili wa wachezaji wanaokuja. Wako ambao yeye anaweza kuwa mention kwenye timu kawaleta, na wako ambao uongozi umemtumia bwana hawa vipi. Maana yake tulichukua factor zote, hichi tulichokuwa nacho, mwalimu alichokuwa nacho, tunaungana mahala tukaona yes, huyu mwalimu kwa falsafa yake na falsafa ya klabu ya Young Africans tunakwenda kudominate mpira wa Afrika.